Baada ya miezi 15 ya mapigano makali yaliyoathiri vibaya maisha ya maelfu ya watu, Gaza imeingiwa na hali ya shangwe kufuatia makubaliano ya usitishaji wa mapigano kati ya Israel na Hamas. Makubaliano haya ambayo yamepongezwa na viongozi wa kimataifa yameleta matumaini mapya kwa watu wa Palestina waliokuwa wakikabiliwa na mateso pamoja na uharibifu mkubwa. Mara tu tangazo la usitishaji mapigano lilipotolewa, watu wa Gaza walimiminika mitaani kusherehekea. Wapiganaji waliweka silaha zao chini, huku wakazi wa kawaida wakikusanyika kwa shangwe, nyimbo na dua za shukrani. Hii ni mara ya kwanza kwa wakazi wa Gaza kuhisi utulivu wa aina hii baada ya muda mrefu wa hofu na ghasia. Kwa wakazi wa Gaza, usitishaji huu wa mapigano unaashiria fursa ya kuanza upya tena. Wengi wameanza kufikiria kurejesha maisha yao kwa kawaida, kuimarisha biashara zilizoharibika na kurudisha watoto wao shuleni. Wengine wana matumaini kuwa misaada ya kibinadamu itaanza kuwafikia kwa haraka zaidi ili kufidia hasara kubwa walioipata. Licha ya furaha hii kubwa, hali bado ni tete. Wakazi wanajua kwamba historia ya usitishaji wa mapigano katika Gaza mara nyingi imekuwa ya muda mfupi. Kuna wasiwasi kuhusu jinsi makubaliano haya yatakavyoweza kutekelezwa na iwapo yatafungua njia ya suluhisho la kudumu. Pia, athari za kimazingira, kijamii na kiuchumi zilizotokana na mapigano haya zitaendelea kuwahusu kwa miaka mingi. Miundombinu iliyoharibiwa kama vile hospitali na shule inahitaji ukarabati mkubwa, huku watu walioachwa bila makazi wakihitaji msaada wa haraka. Wapalestina wengi wanaona usitishaji wa mapigano kama hatua ya kwanza kuelekea suluhisho la muda mrefu, hasa lile la mataifa mawili. Wanatumaini kuwa jumuiya ya kimataifa itaongeza juhudi zake kuhakikisha amani ya kudumu na haki kwa pande zote mbili. Kwa sasa, Gaza inajawa na matumaini ya shangwe huku Wapalestina wakijaribu kupona kutokana na majeraha ya mzozo. Huku ulimwengu ukitazama, matumaini ya wengi ni kwamba amani hii haitakuwa ya muda mfupi bali mwanzo wa safari ndefu ya utulivu na maendeleo kwa watu wa Palestina.